Mambo vipi mtazamaji wa Zakayo TV all the way kutokea hapa katika chuo kikuu cha Dodoma, the University of Dodoma. Leo ilikuwa ni mahafali ya 16 ambayo yamefanyika hapa katika ukumbi wa Chimwaga jijini Dodoma, na mahafali haya yamebeba historia kubwa kwamba wanafunzi wamefurahia na kuweza kuenjoy. Kama unaweza kutazama pale kwamba kuna namna watu wanatabasamu na kusherehekea, lakini mmoja wa wanafunzi ambao ameandika ujumbe umeandika wahenga hawaamini, kama unavyoweza kumtazama pale ni namna ambavyo kijana huyu ameonekana kuwa na bashasha kubwa sana, huku mbele ya kifua chake ameandika the best student. Pata wasaa kuzungumza naye atuambie bwana kwamba ameandika the best student 2025. Ni kwa nini ameandika hivi? Atazungumza. Bwana, mambo vipi?
Fresh kama kawaida, kama kawa.
Shwari kabisa. Wewe ni mhitimu wa kozi gani hapa?
Mimi sio mhitimu lakini nimefanya hivi kuwawishi kama sasa hivi ndugu zetu tumeishi nao. Mimi nasoma kozi ya Bachelor of Art and Design mwaka wa tatu ambao mwakani mwenyewe nitakuwa kama hivi.
Unasoma
Kwa hiyo nikaona isiwe jambo niwafanyie ndugu zangu hivi ili tuweze kuenjoy pamoja.
Unasoma Bachelor of Art and Science hapa chuoni chuo hiki. Bana, nini kimekuvutia zaidi kuweza kutengeneza hii? Nini kimekuvutia zaidi?
In short mimi ni content creator, kwa hiyo natembea na event. Yaani event zinavyozidi kwenda mimi kila event nipo, na kama ukitaka kuangalia kuna page ya UDOM, kila event mimi nipo, nakuwa kama mhamasishaji mkubwa sana.
Pengine nimeona ujumbe huku mgongoni umeandika wahenga hawaamini. Wahenga hawaamini class 2025. Wahenga hawaamini nini ambacho wewe?
Kwa sababu kuna watu wengine tuliona kabisa wana matatizo mbalimbali kwamba wakakwambia hawezi kugraduate, na wengine walishatabiriwa mabaya kwamba wewe huwezi kugraduate, lakini leo tunaona wamerusha kofia.
Sawa sawa. Bana, mimi niseme kwamba una neno gani sasa kwa watu ambao wamehitimu leo? Angali wewe unabakia mwakani pia unasherehekea. Neno lako kwa watu ambao wamehitimu leo, wamegraduate hapa.
Kwa waliohitimu mimi nilikuwa naomba tu niwatakie safari njema katika utafutaji wa maisha, waendelee kufanya kazi kwa bidii, manake kama siku hizi unavyoona ajira ni ngumu sana kupata. Kwa hiyo wajitahidi kazi yoyote wafanye, sio kuchagua kazi.
Sawa sawa. Bana, mimi nikushukuru sana. Jina lako unasema ndo nani?
Kwa majina mimi naitwa Milton Boniface Mwangupili AK, hapa wanapenda kuniita Malume SK.
Malume SJ.
Wewe ukifika tu ukiuliza Malume SK wanakupeleka.
Malume SJ. Bana, noma sana. Bana, huyu anaitwa Malume SJ. Moja, yeye anasoma hapa mwaka wa tatu. Mwakani na graduate. Ameweza kufanya hivi kwa upendo kwa wanafunzi ambao wanaondoka, kaka zake, dada zake. Wewe pia unaweza kuonyesha upendo kama huu kwa kuandika maneno mazito kama haya. Bana, mimi nikwambie kwamba jina langu ni Doto Peter Zakayo. Tuko hapa moja kwa moja kukupatia yote yanayoendelea. Nikutakie utazamaji mema wa Zakayo TV na uwe na wakati mwema. Asante sana.